Umeshindaje?
Salama, japo sio salama sana.
Kwa nini?
Hivi mume wangu, naomba nikuulize jambo. Hivi umekuwaje? Mbona umekuwa ni mwanaume ambaye ukaliki nyumbani? Yaani nyumba yako inakuwa kama sio nyumba yako vile. Una tatizo gani kwani?
Kwa hiyo nataka tunashinda wote hapa.
Yaani simaanishi kushinda wote mume wangu. Yaani simaanishi hivyo.
Kumbe.
Ila kuna siku zile za weekend za kuwa na mimi. Yaani hujali chochote kile, wala ufikirii yani. Hivi ni nyumba yako au nyumba ya mtu?
Lakini usisahau kama mimi natakuwa kutafuta. Au jika mimi ndo mtafutaji humu ndani.
Naelewa kwamba utakiwa utafute ile sio weekend. Nazo unatafuta kweli? Nahitaji muda wa kuwa na wewe. Unanikosea sana. Sijui niongee nini unielewe kwa hiyo tabia yako. Umekuwa ni mtu wa tofauti mno. Mume wangu, naongea na wewe.
Akaundime moyo na majeraha, akaundime moyo wako na maumivu.
Kiangu.
Abema.
Huu mguu wa kutoka. Naenda kutafuta riziki kidogo.
Sawa mume wangu, lakini hapa nyumbani hatuna hata chochote kile cha kupika.
Siku ya leo imekuwa mbaya sana kwangu. Senti 5 sina mfukoni. Lakini tumombe Mungu ajalie wepesi huko ninakoenda. Nikipata chochote basi nakuletea.
Sawa. Mungu akujalie upate mume wangu.
Amen. Baadaye.
Haya, poa mume wangu.
Haya.
Kazi njema.
Haya.
Na.
Ambia.
Umechelewa kweli kuja.
Si unajua namna ya kutoka bi mmoja pale.
Yaani yule demu wako. Ai, kwa mkeo.
Afu sikiliza. Pamoja na kwamba nakupenda sana, ila yule pale ni mke, usisahau hilo.
Kwa mimi nani?
Yaani tofautisha mke afu tofautisha na mpenzi. Wewe bado sijakuoa, naomba ujitahidi umheshimu hata kidogo.
Kwanza bora tu umekuja hapa.
Nini tena?
Sina chochote humu ndani. Nikuta panahitaji pesa.
Okay. Sasa kwa sababu sina cash, nafikiri nitakuachia kadi, utafanya matumizi yako, lakini hakikisha unaacha hela, sawa?
Ukishanipa kadi sitaki maximum ya kutumia kiasi fulani. Natumia kiasi chochote ninachokitaka.
Anyway. Na nafanya hivyo kwa sababu najua nakupenda. 100,000 inakutosha. Naomba utoe 100,000 tu, hela zingine ziache.
Haya ndio maneno.
Sawa?
Wanipangia mpaka pesa. Hata ikizidi kidogo bana.
Yaani jua kali.
Karibu. Asante.
Asante. Habari?
Salama, karibuni.
Asante.
Mparachichi ngapi? 500 kwa 700. Ndizi 3 500. 3,000.
Dada, kwa vyovyote vile nitafanya juu chini yule mwanaume nimpate, maana nampenda sana. Ila nilikuwa nataka dadangu unisaidie.
Mimi tena mdogo wangu, kuwa makini, hapa ni mjini, wanaume wengi ni wanaume za watu.
Dada, hata kama akiwa na wanawake sita, mimi bado nampenda.
Anajua kwamba unampenda? Anajua kwamba unampenda?
Hapana, hajui. Ila nilikuwa nataka dadangu unisaidie.
Mimi tena
Dada, nisaidie mimi mdogo wako.
watakuja wapige waue wewe, alafu naomba heshima ifuate mkondo wake. Naomba uniheshimu, mimi ni dada yako, sawa?
Dada, sasa mbona unaniacha?
Odi. Asante.
Oh, wow. Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo baba.
Marhaba, habari za huko?
Salama.
Ndio.
Ndio.
Umeshindaje huko?
Salama kabisa, sijui hapo.
Hapa salama. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Chukua viti. Karibu mwanangu.
Asante baba.
Ndio mama.
Sijui mama nimemkuta.
Hapana mama. Mama yako ametoka kidogo ameenda sokoni.
Sawa baba.
Ndio.
Naweza nikaongea hata na wewe kwa sababu nina shida.
Shida gani mwanangu?
Shida yenyewe baba ni kuhusu mwenzangu. Yaani amebadilika sana. Yaani amekuwa ni mtu ambaye hatulii kabisa nyumbani, ukimuelekeza kitu haelewi, muda mwingine harudi kabisa. Ukiongea naye hata hakuelewi kabisa. Yaani nashindwa kumuelewa.
Huyu Peter?
Ndiyo baba. Bado anarudi na vitu vyake vya ajabu.
Sasa mama,
Ndiyo baba.
haya ni mazito. Kwa sababu mama yako hayupo, tufanye subira. Atakaporudi tutakaa mimi na yeye na wewe tutayazungumza.
Sawa baba, kwa sababu yaani ukweli babangu nimechoka. Yaani katika haya nimechoka kwa kweli. Kabisa.
Sawa mama, hayo tutayafanyia kazi.
Sawa baba.
Tutazungumza, mwisho wa siku tutajua, tutamuita na yeye tumsikilize anasemaje.
Sawa baba, nashukuru.
Karibu sana mwanangu.
Haya. Kwa heri baba.
Haya mama. Haya mama, uende salama.
Haya. Haya
Haya mwanangu.
Yeah. Yeah. Mapenzi, mapenzi.
Kuna ujumbe wote umeupata kuhusu mimi?
Ujumbe gani?
Nakupenda.
Eh? Mimi unanifahamu?
Sikufahamu ila tunapishana mara nyingi.
Maana ungekuwa unanifahamu basi ungejua kama mimi ni mume wa mtu. Dada, mimi ni mume wa mtu na namheshimu sana mke wangu.
Hivi wanaume sijui waga mpoje? Yaani ni mwanamke akikutongoza unahisi kama labda ni malaya sana. Kwa sababu mmeshachukulia ile mwanaume lazima mtongoze mwanamke. Mimi nakupenda, nakupenda, nipo serious.
Dada, naomba tuheshimiane. Nimeshakwambia mimi ni mume wa mtu. Umenielewa?
Kwa hiyo ndo unaenda?
Kaundime, yani mpenzi wako na mpenzi wake.
Sasa hizi
Ulikuwa wapi?
mume wangu ungeitikia salamu kwanza jamani. Hatujaonana toka umeondoka asubuhi ile.
Hiyo salamu ni ya muhimu sana. Nimerudi muda mrefu sana mimi hapa nyumbani. Sijakukuta. Ulikuwa wapi?
Sawa mume wangu. Mimi nilikuwepo kwa mama. Nilikuwa nimeenda kumuelekeza matatizo yetu ya humu ndani. Si unajua hali yetu ilivyo humu ndani.
Sikulaumu. Maana kama ungekuwa na wazazi wangekufundisha namna gani unatakiwa kuishi na mume wako. Lakini kwa sababu hauna wazazi, ndio maana unafanya unavyojisikia.
Mume wangu, umekosa maneno ya kuongea. Kosa langu kutokuwa na wazazi au kwenda kwa mzazi wako.
Maana yake hujajua kosa lako bado. Na unaniuliza kosa lako, si ndio?
Naomba nisamehe. Haitojirudia tena.
Kwa makini sana mambo yako unayoyafanya.
Sawa. Nipo jikoni, uje nikupikie chakula.
Juzi wakati umetoka alikuja Kaundime hapa.
Ah.
Huyu mkamwana wetu.
Tulipishana jamani.
Alinikuta mimi ndani huko. Nikachukua viti tukatoka nje hapa tukakaa. Lakini hali yake kwa kweli haikuwa sawa.
Anaumwa?
Hapana. Wakati nimekaa naye hapa nikajaribu kumuuliza, lakini akasema kwamba hali anayopitia kwa mume wake sasa hivi, tabia za mume wake ni saa nyingine harudi, saa nyingine hivi, mengine ya hivi. Basi baada ya kumsikiliza nikamwambia, bwana, haya mengine tusubiri mama yako arudi ndio tutayazungumza.
Unapita. Baba Peter, unajua mwanetu anatuumiza sana vichwa.
Kweli.
Peter, mimi nilitegemea kabisa akioa atabadilika.
Sana.
Hususan yule mwanamke aliyompata. Jamani, Hadija,
Abe mama.
unajua ulipata sana wifi yako. Lakini kaka yako sasa. Peter amekuwa pasua kichwa mume wangu.
Mama, hapo hapo. Hapo hapo. Baba, kuna kitu hapa kipo sawa. Sababu kaka Peter ndiye ni mtu wa kwanza kulia hii ndoa. Na yeye ndo alimtaka sana ushemeji. Manake alifanya kila kitu mpaka yeye mkafanya mpango process zote ili Kapita apate kumwoa shemeji.
Nalikumbuka hiyo.
Unaona? Lakini Kapita leo amekuwa ni mtu ambaye hasikiki, haambiliki, aeleweki, kila siku ni kilio kwenye ile ndoa. Baba, kuna kitu hapa kipo sawa. Mimi niko naomba tupate nafasi tumuite na tuongee naye kwa pamoja.
Ndio maana nimewaita hapa kwa sababu na nyie na wewe na dadako mna michango mizuri kwenye kikao chetu. Wewe naona unasemaje?
Kama alivyosema kaka, iwe tu hivyo.
Hamna namna, sasa tu ni kumuita.
Kaundime, moyo wako una siri nzito moyoni, unampenda unampenda, hata rohoni umemlizia. Hivi mapenzi ni nini? Yani utalia na
Mke wangu vipi? Mbona ulali?
Wewe uelewi shida.
Sielewi, ndio maana nauliza.
Usijifanye mtoto mdogo. Usijifanye uelewi.
Unamaanisha nini? Maana bado sijakuelewa.
Na wengine wanaishi kama sisi tunavyoishi ndoa yetu kweli?
Bado nipo gizani, yani sikuelewi kabisa.
Kipi ukielewi?
Labda nikutakia tu usiku mwema.
Sawa, pumzika.
Kaundime, moyo wako una siri nzito moyoni, unampenda unampenda.
Sho, hujafikiria kuhama kwenye hii nyumba?
Si bora hata shoga yangu natamani kuhama hata kesho.
Nyumba haishi vimbwanga.
Wewe acha tu.
Kwanza kabla sijasahau. Yule bwana.
Umemfanya nini tena?
Siwajua. Si pesa za matumizi. Hatoi keshi. Anatoa kadi.
Dawa za wapi hizo?
Unadhani dawa basi ni mambo yale ya
Ah, mambo yetu yale.
kiutu uzima. Shoga. Kuja tu nikukatie.
Wewe nawe.
Shoga, nimebandika kule nyama. Huyu bwana alisema kutoka kazini anakuja.
Hayo.
Siwezi kaungua. Kwa heri. Bye.
Ndio hivyo shoga yangu, kama nilivyokuambia. Yule kaka hata eleweki. Unajua anavyosumbuana na wifi wewe.
Wewe usiniambie. Ndio yule aliyekuwa anampenda mke wake?
Walikuwa wanapendana. Lakini shida kaka yangu ana wanawake wengi sana huko nje ndio wanamchanganya akili.
Lakini huwezi jua kwenye ndoa kuna mengi.
Ni kweli. Lakini ngoja mimi niwe nyumbani.
Haya, poa.
Haya, baadaye.
Mke wangu. Vipi?
Safi wangu. Za mihangaiko.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante.
Ah, asante.
Ah. Niambie. Vipi?
Nikwambie nini?
Kuna nini?
Oh, huku ndio kazini, si ndio? Ndio kazi yako, si ndio? Ndio maana sababu zilikuwa zishu ndani, si ndio?